Hapo jana Septemba 10 dunia imeadhimisha kilele cha siku ya kimataifa kuzuia vitendo vya kujinyonga, na WHO wanasema kwa wastani kila baada ya sekunde ya 40 mtu mmoja hujiua duniani. Na vile vile anasema tatizo hili bado halijapewa kipaumbele, halizungumzwi. Labda tatizo ni nini?
Kwanza nashukuru kwa fursa hii, na imekuwa ni kila mwaka kweli tarehe 10 mwezi huu wa 9 dunia inaadhimisha namna ya kuzuia watu kujiua. Kumekuwa na ongezeko kubwa sana la kujiua, na hasa wahanga wakubwa wakiwa ni vijana kuanzia umri wa miaka 15 mpaka 29, na hivyo bado kwa kweli elimu haijawa kubwa sana kiasi cha kutosha kama ambavyo tunaona vipaumbele viko kwenye vipengele vingine vya afya. Ukiumwa malaria, kuna typhoid, kuna UTI, kuna nini, lakini afya ya akili bado. Ni kwa sababu moja kubwa, unapokuwa na changamoto ya afya ya akili ni ngumu sana kuonekana. Hilo moja. Lakini pili, wale watu ambao wenye changamoto hizo pia hawajui kama wana hizo changamoto. Lakini cha tatu ni kwamba hata kama anajua ana changamoto, mwingine ni mgumu kuzungumza kwamba kuna naona hiki na hiki na hiki na hiki. Kwa hivyo kipaumbele bado hakijawa kikubwa, lakini tafiti hasa kwetu Tanzania bado ni changamoto sana kwa upande wa afya ya akili. Lakini kwa kweli ni changamoto kubwa sana sana sana, kwa sababu unapozungumzia miongoni mwa sababu zinazoongoza kuwaondoa vijana uhai wao, unazungumzia jambo la kutoa uhai wao wenyewe. Ni miongoni mwa sababu kubwa zinazoongoza.
Tafiti zinaonyesha kwa nini vijana wanaathiriwa sana?
Tafiti zinaonyesha vijana wanaathiriwa sana kwa sababu mambo mengi. Jambo la kwanza, vijana hawa ndo wako kwanza kwenye riski kubwa ya kupambana kutafuta maisha. Kwa hivyo wanashindwa kuhimili changamoto zile ambazo zinawapelekea kupata changamoto za afya ya akili. Kwa mfano, tuna swala la ajira imekuwa ni issue sana. Mathalan mtoto amesoma nyumbani kwao akiambiwa ufunguo wa maisha ni elimu, amemaliza na nyumbani wameshauzauza viwanja, mifugo vyote vimeisha, afu anamaliza anakuta ajira hamna. Kwa hiyo na kwa sababu ametengenezwa kuanzia mwanzoni kwamba ajira ndo kila kitu, anashindwa kukabiliana na hali halisi pale ambapo anakuta ajira ni changamoto. Lakini kuna masuala ya mahusiano pia ni miongoni mwa mambo ambayo pia yanaongoza kwa kuondoa uhai wa vijana kufikia hatua ya kujiua, kwa sababu vijana ndo rika kuanzia 15 mpaka 29 ndo umri ambako vijana wengi wanaanza kutengeneza mahusiano yao ya kimapenzi, kutafuta wenza, na hivyo lile jambo kwao linaendana na hisia nzito sana ambayo tunasema ni hasi, na hizo anapokutana na vitu ambavyo whether ni kukataliwa pale ama kuna changamoto, kuna divorce, kuna kuvunjika kwa mahusiano kama ishaingia kwenye ndoa mapema, basi akili yake inashindwa kuhimili zile changamoto zinazoendana na kuvunjika kwa yale mahusiano, na hivyo huona option iliyopo ni kuondoa maisha yao. Lakini ukiachilia mbali na hizo, kuna vijana pia wako kwenye riski ya wengi utakuta wamepitia kwenye mafunzo kama ya jeshi. Jeshini hatuangalii sana, lakini vijana waliopita mafunzo ya kijeshi wako kwenye riski kubwa sana ya kuondoa uhai wao kwa sababu wako exposed na silaha, lakini yale mafunzo ambao wanayapitia ya kuwafanya wakakamae yanawapa ujasiri wa kufanya chochote muda wowote. Kwa tunasema wamekakamaa ni wakakamavu juu, lakini ndani ni wako soft. Kwa hiyo ni mara nyingi wako likely kuingia kwenye kufanya maamuzi ambao ni magumu sana ya kuondoa uhai wao pale ambapo wanakutana na vitu ambavyo vinaonyesha hakuna changamoto ambayo ama suluhu ambayo inaweza kupatikana kwenye changamoto zao.